Yes, bwana, mambo ni aje mtazamaji wa Chapo TV, tumai langu uko poa kabisa na uko buheri kabisa wa afya. Bwana, kwa upande wangu mambo yanaenda fresh kabisa na mimi niko poa kabisa. Mungu anahakikisha kila mipango yetu inaenda sawa kabisa na anatupa nguvu ya kuamua kila kukicha. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na taarifa hii hapa moja kwa moja tunaenda kuzungumzia watu wakubwa wawili katika mziki huu hapa wa Afrika, na nitamzungumzia mmoja kutoka Afrika Magharibi, kutoka pale nchini Nigeria, na usi mwingine bali ni Burna Boy African Giant. Lakini pia vile vile nitamzungumzia mtaalamu wa mziki kutoka record label ile ya Konde Music Worldwide, na usi mwingine bali ni Harmonize Konde Boy Bakhresa. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Burna Boy na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa vikiwapa hamasa kweli kweli wasanii wetu hao kizazi kipya ama wasanii wetu hao wa muziki huu wa Bongo Flava, baada tu ya kufika stejini, basi wakikwambia twende kulia ukienda, na wakikwambia twende kushoto ukienda, basi hiyo vitu vimekuwa vikiwapa hamasa kweli kweli, na show imekuwa ikifanyika kwa umbali wa hali ya juu, yani kwa level ile ya hali ya juu. Sasa bwana, nikwambie tu kwamba show kubwa zilishafanyika kwa nyuma, na lakini sasa hivi tumekuwa tukiona show ambazo zikifanyika zimekuwa ni show ambazo sio kubwa sana kama show hizo za huko nyuma. Lakini ukizungumzia watu wakubwa ambao wamekuwa wakifanya show kubwa katika bara hili nzima la Afrika, basi moja kwa moja utasahau kumtaja mtu mzima Burna Boy African Giant kutoka pale nchini Nigeria. Bwana, ukimzungumzia mtu mzima Burna Boy, huyu ni moja kati ya wadau ambao kutoka hapa Afrika ambaye anafanya show kubwa sana, na show zake zinakuwa zikijaza kweli kweli, lakini pia vile show zake zimekuwa watu wamekuwa wakiingia wengi na amekuwa akipata vibe la kutosha kutokana na watu ambao wanaingia katika show zake. Yes sir, yes sir. Sasa twende haraka haraka tuangalie nini ambacho nimekuletea siku hii ya leo kuhusu mtu mzima Burna Boy na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Na kukumbusha tu kwamba wiki moja nyuma tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa alipiga show kubwa kweli kweli katika nchi hii ya Tanzania. Nazungumzia katika mkoa kule wa Mtwara, katika kitongoji kile cha Masasi. Nafahamu kwamba huko ndo anapotokea mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Hivyo basi mapokezi yake yalikuwa ni makubwa mno, yani mapokezi yake katika show hizo ya Mtwara, nazungumza katika jiji kile cha Masasi, basi mapokezi yake yalikuwa ni makubwa mno, watu walijaa lukuki na watu walikuwa ni wengi kupita maelezo. Hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimpa hamasa sana sana Harmonize kufanya show kali na kufanya mziki mzuri kila kukicha na kila siku katika mziki huu wa Bongo Flava. Sasa bwana, ni kwamba wadau wa mziki mbalimbali wamekuwa wakitoa takwimu, lakini pia vile wamekuwa wakitoa maoni yao juu ya nani ni mkali wa kufanya show katika nchi hii ya Tanzania na ni nani anafanya vizuri kwelikweli katika kujaza watu katika upande mzima huu wa Afrika. Kuna moja kati ya mdau mkubwa sana sana wa mziki huu wa Bongo Flava, nitakutajia hapo mbele, nitakusomea nini ambacho amekiandika na ni kwa nini ameandika hivyo. Tutaenda kujua ni nani na nini ameandika hivyo na ni kwa nini ameandika hicho kitu ambacho amekiandika. Ni kwamba ukiangalia katika show hizi za Burna Boy ambazo alifanya London O2 Arena pale, zimekuwa zikijaza watu wengi kweli kweli, na asilimia kubwa ya watu ambao wanajaza pale moja kwa moja ni watu wa rangi nyeupe ama ni watu ambao ni wa ngozi nyeupe, yani ni wazungu. Waafrika wamekuwa wachache, ila wazungu wamekuwa ni wengi kweli kweli, na wamekuwa wakiappreciate kile kitu ambacho anakifanya mtu mzima Burna Boy katika mziki ule wa Afrika Magharibi, na amekuwa akiwakilisha vizuri kweli kweli bara letu hili la Afrika. Lakini katika upande mzima wa Tanzania, moja kwa moja mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa bwana, show yake imekuwa ni kubwa na imekuwa ni gumzo, yani imekuwa ni gumzo katika nchi nzima ya Tanzania, yani kila mtu amekuwa akizungumzia show hii ambayo imefanya mtu mzima Harmonize katika kijiji kile cha Masasi mkoani Mtwara. Ukiangalia katika hiyo picha ambayo nimekuwekea hapo, Utagundua wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa akikiwasha katika jukwaa kubwa kweli kweli katika mkoa ule Masasi, katika kijiji kile cha Masasi katika mkoani Mtwara. Ukiangalia hapo utagundua wazi kabisa kwamba taa ni nyingi kweli kweli ambazo zimewaka, na Harmonize amekuwa akiwaambia mashabiki wake kwamba washeni taa. Tunaenda kushoto, tunaenda kulia, na watu wakaweza kuwasha taa kweli, wakawa wanapeleka kushoto, wanapeleka kulia. Hizo ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba Harmonize ni mtu mkubwa kweli kweli na ni mtu ambaye anafanya show kubwa katika nchi hii nzima ya Tanzania. Sasa tusipoteze muda, tukasome mdau mmoja wa muziki, mdau mkubwa sana sana wa muziki katika muziki huu wa Bongo Flava ameandika nini na ni kwa nini ameandika hicho kitu ambacho amekiandika siku hii ya leo. Huyu jamaa bwana anaitwa official_mtani. Kwa wale wapenzi wa Instagram basi moja kwa moja utakuwa unamfahamu huyu jamaa, ni moja kati ya wadau wa muziki huu wa Bongo Flava. Bwana official_mtani ameandika hivi: show kama hizi zinafanywa na watu wawili tu AFRIKA. Katika pale fungu semi, kaandika Harmonize na Burna Boy. Wengine tuendelee kulazimisha watu wawashe taa, akaweka na emoji za kucheka cheka. Huo ni official_mtani anasema kwamba show hizi ambazo zinajaza watu lukuki katika nchi za AFRIKA basi zinafanywa na watu wawili tu, yani zinafanywa na mtu mzima Harmonize, lakini pia vile vile zinafanywa na mtu mzima Burna Boy, au wengine wote waliobaki, wasanii wote wa AFRIKA waendelee kuzalimisha watu waweze kuwasha taa pindi wanapofika stage. Lakini ukiangalia ujumbe huu moja kwa moja utagundua wazi kabisa kwamba official mtani bwana amemlenga mtu mzima Nasibu Abduli, ama amempiga jiwe la gizani mtu mzima Diamondplatnumz baada tu ya show yake ile ya pale kuweza kuambia watu wawashe taa, lakini watu ambao walitikia mwito huo walikuwa ni wachache ukilinganisha na watu ambao aliambia Harmonize awashe taa katika mkoa ule wa Mtwara katika jiji kile cha Masasi. Hizi ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba katika nchi hii nzima ya Tanzania basi Harmonize amekuwa ni gwiji wa kujaza stage na ni gwiji wa kujaza watu katika show zake hizi anazofanyia ndani ya nchi hii nzima ya Tanzania. Cha msingi tu ni wewe utundoshe comment yako, tuambie ni kweli official mtani anasema ni sahihi ama sio sahihi, na ni kwa nini amechagua watu hao wawili Harmonize pamoja na Burna Boy, na maana wengine wote hawafanyi show kali ama hawafanyi mapokezi mazuri katika show zao, ama inakuwaje kuwaje? Dondosha comment yako tuambie unatoa maoni gani, lakini pia vile nikwambie tu kwamba Harmonize bwana na Burna Boy ni watu ambao wako karibu kabisa, na tutegemee collab nyingi kutoka kwao katika watu hao wawili, yani Harmonize na mtu mzima Burna Boy. Bwana, cha msingi make sure.